Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man kana alayhi dainun, yule atakayekuwa na deni, atakayekuwa anadaiwa, yanwi adaahu, mtu huyu akawa ameweka nia ya kulilipa lile deni analodaiwa, kana mahu minallahi auni, mtu huyu atapata pamoja na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kulilipa lile deni lake. Wasababa Allahu lahu rizqan, na Allah subhanahu wa ta'ala atamwekea sababu ya kupata riziki yake kutokana na kile kitendo chake yeye cha kutaka kulilipa lile deni. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha umuhimu wa mtu kudaiwa na akawa na nia ya kulilipa lile deni analodaiwa. Kitendo kile cha mtu kuwa na nia ya kulilipa deni, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwekea msaada wake. Ima atakupa sababu ya kulilipa deni, ima mwenye kukudai atakusamehe, ima atajitokeza mtu aje akulipie deni. Yote hii ni sababu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea kutokana na nia yako ya kutaka kulilipa deni. Lakini pia kwa ile nia yako ya kutaka kulilipa deni, Allah atakutengenezea sababu za wewe kupata riziki. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye nia ya kulipa madeni ya wenzetu, ili iwe sababu ya kupata msaada wa Allah na sababu ya kufunguliwa riziki zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.